Wakati wa neno, si wakati wa maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wasionijua, mimi naitwa Gladys Halua Kiti. Namshukuru Mungu kwa uzima wenye amenipa siku baada nyingine. Pia ni mzima pamoja na familia yangu, pia wewe mzima. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika neno la siku ya leo. Kichwa cha mahubiri ni kuujali wokovu. Mwenye alibahatika kuingia ushirika jana wa mama, yeye alipata kufungua kinywa na hili neno. Sasa tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukashirikiane katika kitabu cha Waibrania 2 mstari ule wa 3. Mwenye yuko na Biblia kama yangu ni ukurasa wa yeyote ambaye amefika asome. Nilikuwa nataka nisaidie mahali kuhusu ukurasa. Wengine huanza mwanzo mpaka akafika mwisho kitabu cha Ibrania haoni. Ndio nilikuwa nataka nisaidie hapo. Yeyote amepata Waibrania 2 mstari wa 3 asome na tukaanze kulisikia neno la Mungu siku ya leo. Waibrania 2 mstari wa 3. Mwenye Biblia kama hii yangu ni ukurasa wa kwani andika wapi hao mbona sivioni? Bwana Yesu asifiwe. Nishakuwa mzee sioni vizuri, lakini msomaji asome hapo mahali na tubarikiwe pamoja.
Nitasoma Waibrania 2 mstari wa 3.
Amen.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi itakuwaje tusipojali wokovu mkuu huno ulionenwa na Bwana? Wokovu ni ule uliopokea ule wakati ulipoombewa sala ya toba, ukakiri mwenyewe ya kwamba ninamwacha shetani na kazi zake zote. Leo hii mimi niliokoka, halafu bado nina dukuduku la umbea, nina mambo na kuenda kwa waganga masani ya usiku. Wewe ni Mkristo wa mchana. Je, umeujali huu wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo tu, hata upande wa mavazi yetu tunafanya vitu kuridhisha nafsi zetu pasipo ujali huu wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Naye nani aliyekwambia kwamba unapovaa nguo inayoitwa baika utembee hapa mpaka Majengo, watu wakikuona watasema wewe ni mwokovu? Nani alikwambia hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unaishi ndani ya wokovu upi wenye umeongelewa siku ya leo ya kwamba itakuwaje tusipojali? Ilijulikana ya kwamba wakati niliposema shetani nimemwacha na kazi zake, kuna vitu wewe utakuwa bado unaendelea kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Katika biashara yangu ama biashara yako utauza, lakini kuna watu watakuja, si uende kwa mama fulani ama kwa mzee fulani. Wewe kila siku unauza na haviendi, lakini ukienda tu utauza mpaka ukachukue vingine uje uuze. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huna mipaka, unamsikiza na unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika Biblia kuna mtumishi mmoja mwenye aliitwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye alikuwa ameokoka. Kule kuokoka kule si wokovu wa mchana jioni afanye mambo yake, ama wokovu akiona vitu vinaenda kombo abadilishe. Ayubu alikuwa ni mtumishi mwenye alikuwa ameamua kujiingiza ndani ya wokovu. Tukasome Ayubu 1 kuanzia pale mlangoni, ikiwezekana twende mpaka mstari wa 7. Ayubu 1.
Unaanza pale mlangoni, msomaji wangu usichoke, ili tuenende katika hali ya kujali wokovu, tujue ni kweli haya yanayohubiriwa ama ni story tu za watu.
Nitasoma Ayubu 1 ngapi?
Ayubu 1 kuanzia hapo 1, kuanzia hapo mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Palikuwa na mtu
Stop mama right there.
katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi la ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Mstari ule wa 4, nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo ilivyofanya Ayubu siku zote.
Endelea
Mstari ule wa 6, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Mstari ule wa 8, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtumishi Ayubu alikuwa ni mtu ambaye ameokoka. Ayubu wa leo ni mimi na wewe. Huyu baba alikuwa Mungu amembariki na watoto. Huyu baba Mungu alikuwa amembariki na mifugo, na alikuwa katika upande ule wa mashariki, alikuwa na watu wengi sana katika jamaa zake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kati ya hayo Ayubu alipigwa vita, ama tuseme alijaribiwa kupita kiasi kiupande wangu na wewe. Manake Ayub mifugo yake iliangamia yote, watoto wake wakaangamia wote, yani akawa ni yeye na Mungu, Mungu na yeye. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni dhihirike ya kwamba huyu anamcha Mungu vipi. Wewe unaweza kuwa uko pale uko na nini na watoto wako muwazima, lakini wakati ukiwa umepatwa na shida tu unageuka. Lakini ilikuwa ni makusudi tu Ayubu ajaribiwe na asimkufuru Mungu kwa hicho kipindi kigumu, kwa sababu ilifikia wakati hata shetani naye Mungu akamuuliza, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Huyo shetani naye kwa sababu Biblia anaijua akasema, nimemfikia lakini siwezi kumfikia zaidi kwa sababu umembariki na kila kitu, kwa hivyo hawezi kukufuru wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ilionekana ya kwamba venye Mungu amembariki Yaani na kila kitu, hata ikifanyikaje yeye hawezi kumkufuru Mungu. Shetani akawa sasa pale ni kama ameshindwa, maana amemjaribu kwa mifugo imeenda, watoto hakuna mtoto tena. Akarudi tena akasema, ni vile umembariki, yeye ni mzima, hata kama mifugo imeangamia, watoto wamekufa, lakini hakuna hata siku alikuwa mgonjwa. Shetani akaambiwa, sasa uko na uhuru wa kumjaribu mwili wake, lakini usiguse roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kusoma Ayubu utaipata hiyo habari ya kwamba huyu mzee Ayubu alishikwa na majipu mwili mzima. Yeye watoto hana, yeye mifugo yake imeangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa amemshikilia Mungu, hakutaka kuangalia huku na huku na huko, kwa sababu shetani mwenyewe alimjaribu Ayubu ndiye yeye ambaye mimi na wewe anatufuatilia. Jioni ni mimi na shetani ni huyo tayari amekuja. Vipi? Umeweza kusikia neno la Mungu? Umeambiwa kuna kutoa, usitoe basi. Maana usitoe, wanataka wakafikule hao wote. Yaani kuna visababu ambavyo vinakukosa wewe ukose kujali wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa Ayubu katika hayo yote alikuwa akitoa sadaka, maandiko yamesema. Bwana Yesu asifiwe. Katika uokovu wetu na ijulikane ya kwamba mamake Joshua mimi niliokoka, nikiwa kazini, nikiwa kwa biashara, nikiwa mahali popote, ijulikane ya kwamba nimeokoka. Si mimi nimeokoka halafu wokoka viraha. Hata kama mimi sijaokoka nitaingia mbinguni kama wokovu ni vile. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linatukanwa kila wakati kwa sababu hatujasimama na kujali wokovu. Haijulikani umeokoka. Hata baha Muislamu akiwa ni wanaonekana waokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wataka ujue ya kwamba hatujali wokovu, jaribu siku moja ushike barabara unaenda sokoni ama unaenda Mtwapa, utawaona wasichana venye wamevaa. Anakuvalia nguo wewe, hii sehemu iko wazi. Anaujali wokovu yeye? Kwa hivyo huenda ukawa uko hapa, uliokoka, umeokoka, lakini matendo yako hayajampendeza Mungu. Hupatikani upande wa kutoa, hupatikani upande wa kujukumika na kazi za Mungu. Maana ukisema sina, huna, lakini hata kufagia fagia hapa na lazima uwe na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajipa shughuli nyingi ambazo hazileti utukufu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri, tunakosa kuujali wokovu. Inaweza kuwa ni Jumapili, nilikuje kanisani, basi nikunyeshe mvua. Nikunyeshe mvua uone kazi. Viti vitakuwa empty huko, manake kuna mvua. Ni mvua inanyesha kwa majira, na ni sababu inyeshe ili ukose kuja kanisa. Lakini ujue ya kwamba kama ni Jumatatu ni uende PZ, je, unakosa kwenda? Tunaenda manake kule ni mwisho wa mwezi nipate pesa. Je, huu wokovu tumeushikilia vipi? Tukasimame na wokovu kwa upande wa kutoa, kwa upande wa kupenda ushirika. Manake mambo mengine hayaendi bila ushirika, mambo mengine hayaendi bila kutoa zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Imani wa mtu bekifikayo tarehe kwa leo basabagana mairi bana zaha baza nene vivi hata sekurira, na unatoa ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. 200 na 15,000 ambazo wasipata pizeti ni zipi ambazo ni nyingi utatumia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine kukatuma message hapa kanisani, mtu anakutolea fungu la 10 3,000 na anaenda PZ anapata 15,000, 15,000 anambosa magana mao, sorry, alisema ni 300. Na ni kweli, unafikiri ukitoa unamfaidisha mchungaji, unawafaidisha wazee wa kanisa. Lakini hata maandiko yanasema ibada haikamiliki bila sadaka. Na nilisema ya kwamba nimemwacha shetani na kazi zake. Inafika wakati umefungiliwa Unaza kwa mchungaji hata nizafungirwa azipateni na akafungura kukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaujali wokovu, maana tulitoka makwetu tulikuja kutafuta, lakini babako mamako wako huko. Yatakao tokea huku ni mchungaji na mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kujali wokovu ni kazi rahisi na inakuwa ngumu kama hujaamua kujali wokovu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilikuwa navaa baika nikienda kazi, kuanzia kesho vaa ile nguo nzuri yenye unajua ukivaa umestiri. Kama ulikuwa umeacha fungu la 10 nyumbani, Jumapili leta hapa. Hiyo ni sehemu ya kujali wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi huwa napenda kuongea sana, lakini kwa siku ya leo nataka niseme, huenda nikawa niko hapa, lakini kuna hayo mambo ninayafanya, simtolei Mungu. Mavazi yangu hayaridhishi hata majirani, mienendo yangu hairidhishi mtu yoyote pale. Nataka nikwambie, ulizaliwa peke yako, ukalelewa kule ulikolelewa, wokovu ni wako peke yako. Na simama na Mungu venye uliamua, ujali wokovu, maana siku ile ya hukumu inakuja, na hakuna hukumu itakayofanywa ukiwa wewe utakuwa unaenda ndivyo sivyo, lakini ukaingie katika ule nini sehemu ya uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ayubu alivyokuwa anajaribiwa, alikuwa anajua anateseka tu, lakini ni hapa duniani, lakini mbinguni alikuwa kuna kitu amejiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tutaenda katika maombi ya kujikabidhi mikononi mwa Bwana, tukajitakase, maana upande wa uchoyo kama hupatikani, lakini upande wa masengenyo wapatikana. Kama hupatikani upande wa masengenyo, unasembera na mkasa mutukari, unasembera na ulimwengu. Tusimame, tutaimba wimbo wa Kigiriama, tujitakase, tuombe na tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simameni wapendwa.